Mtazamaji wa Laus Media, siku yenyewe ndio hii hapa na muda unazidi kusogea, na kinachoonekana sasa ni kuingia kwa basi la klabu ya Simba. Naam, basi la klabu ya Simba limekuwa ndio basi la kwanza kuingia hapa katika kiwanja cha Benjamin Mkapa, na unachokiona hapo ndio hicho unachokiona. Naam. Hapa ni Benjamin Mkapa na leo ni siku ya dabi, Derby Day, Simba na Yanga, siku ambayo ilikuwa inatazamiwa au imesubiriwa kwa hamu sana, mbali na kuwa imekuwa ikiahirishwa. Lakini leo ndio leo na tayari waliokuwa wanasubiriwa ndio hao Simba wamefika tayari, na kama unavyoona wako chini ya ulinzi mkubwa sana. Na huo ndio msafara wa basi la Simba, huo ndio msafara wa basi la klabu ya Simba. Anayesubiriwa sasa ni mwenyeji klabu ya Yanga, Young Africans, kwa sababu mgeni ndio huyo ameshaingia hapa Benjamin Mkapa Stadium. Naam, ni nyomi kweli kweli. Mwanzoni watu hawakuwepo, lakini kadri ambavyo muda umekuwa ukienda ndio ambavyo watu wamezidi kuongezeka katika viwanja hivi, na mashabiki mbalimbali wameonekana kujitokeza. Mashabiki wote wa wekundu wa Msimbazi, lakini pia na The Young Africans wako hapa wakifuatilia kwa ukaribu kabisa wa nini kitatokea katika mchezo huu. Naitwa Giduslaus GIDUSLS na hii ni Laus Media. Updates zinaendelea kutoka hapa Benjamin Mkapa. Mpaka tujue nini ni nini hasa ndani ya siku hii ya leo. Nyomi ndio kama hilo unaloliona, inayosubiriwa ni saa tu na dakika, namaanisha saa 11 jioni, ambapo live kabisa bungi hiyo itakuwa ikipigwa kutokea hapa Benjamin Mkapa. Naam. Yanga ndio wanaingia nao muda huu, muda mfupi tu baada ya klabu ya Simba kuingia na basi lao. Hawa ndio Young Africans. Naam. Wametia timu tayari. Hii lazima ipigwe leo hii. Sasa ukisikia ile ambayo haina kipengele ndio kama hii hapa. Hii haina kipengele kwa sababu wageni wenyewe ndio wameshafika na wenyeji wako hapa. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni muda tu, saa 11 juu ya alama watu waingie kuoneshana ubabe bwana. Naam.
Tunasajili leni za Halotel